Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amemteua Balozi Mhandisi John Kijazi kuwa katibu mkuu kiongozi kujaza nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Balozi Ombeni Sefue. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu imesema kabla ya uteuzi huo Mhandisi Kijazi alikuwa balozi wa Tanzania nchini India. Kufuatia uteuzi huo, taarifa hiyo imesema aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue atapangiwa kazi nyingine. Ikizungumzia uteuzi huo, Rais Dr. Magufuli anasema:
Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi Sefue kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi zake vizuri, na natambua ukweli kwamba amenisaidia sana katika kufanya kazi nzuri katika kipindi cha miezi 3 na siku kadhaa wakati nikiwa ofisi hii hapa Ikulu. Kwa hiyo nampongeza kwa kazi nzuri ambazo amekuwa akifanya. Lakini kwa kutambua hilo pia nimeamua kufanya mabadiliko kidogo. Nimeamua kumteua Balozi Engineer John Kijazi, balozi wetu kule India, kuwa katibu mkuu kiongozi, na Balozi Sefue nitampangia kazi nyingine. Asante.
Balozi Sefue aliteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi Disemba 31 mwaka 2011, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa nchini Marekani.